Yes, teacher in the class, Rich Mshonaji. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kushona blouse ya solo ya kutoboa, lakini inakuwa ni blouse ya mkanda. Kitu cha kwanza kuangalia, lazima upime blouse ambayo itakuwa na urefu, yani urefu ambao utatoka kutoka hapa begani mpaka sehemu ambayo blouse itaishia, kwa sababu katikati ya bega ni hapa. Sasa kutoka kwenye bega hapa ambayo ni katikati ambayo hapa kuna shingo. Shingo hii ambayo utapata bega, urefu wa blouse yako itakuwa ni 27. Sasa 27 hii ndio inatakiwa izunguke iwe solo. Yaani kama unavyopimaga solo ya kutoboa basi ndio hivyo unatakiwa upime. Alafu unakuja unahakikisha hapa bega inatakiwa liwe na 16. Maanake kutoka hapa mpaka hapa ni 16. 16 hii unaweka alama hapo, unaweka na alama hapa, ili kusudi kwamba kuja kupata haya matundu. Kuna matobo ambayo unatakiwa uje uchomeke mkanda ambao hapa yapo chini ya tumbo, ambao utapima kutoka kwenye bega mpaka kwenye chini ya nyonyo ni 13, ambao 13 kutoka kwenye 13 mpaka kwenye 11, 12, 13. Hapa kuna inchi ngapi? Kuna inchi tatu. Kuna inchi tatu ambazo utawekea matundu. Haya matundu yanakusaidia wewe kuja kuchomeka mkanda. Haya, shingo yetu inatakiwa iwe na 16. 16 hii hapa, ambayo duara yake inatakiwa iwe na 16 kamili, ambayo kutoka hapa mpaka hapa hivi yake inatakiwa iwe na inchi 3, ambayo ukija hii blouse inakaa hivi. Inakaa hivi, inakuwa imemwaga. Kwa mikono pamoja na kumwaga kwake inakuwa imeendana kabisa. Kwa mfano kama hivi, ukiweka hivi, sawa, katikati ya bega unaangalia ni wapi, katikati ya bega ni hapa. Kwa hiyo ukishika hivi inakuwa imemwaga. Kwa yale matundu manne yale ambayo mawili yanakuwa ya nyuma alafu mawili yanakuwa ya mbele. Haya hapa, haya ndio tunakuja tunashona, tunachomeka mkanda, na huku pia unatafuta liko wapi tundu hili hapa. Kwa haya matundu humu ndo mkanda unakuja unapita, yaani unaingia hapo unafunga, alafu blouse yako inamwaga. Unaweza ukavalia suruali alafu na mikono yako inakuwa ya solo, kwa hiyo inakuwa imeungana damu. Sasa ngoja tuangalie jinsi gani ambao unaweza ukaishona na ikakaa vizuri. Kwanza kabisa tafuta binding ambayo ni kitambaa ambacho utakikata kama hiki. Utakikata kama hivi, ukikata hivi, alafu weka blouse hapa katikati shingoni hapa, kwenye shingo hapa. Kwenye shingo hapa weka katikati. Alafu utashona, utagongea uzi hivi kuzunguka, utakuja kwenye v utazunguka hivi, alafu utakata hapa katikati hapa. Ngoja tuende tukashone tuone. Kwa hiyo hapa hii ndio itakuwa ndo shingo. Shingo hii kumbuka ina 16 duara. Hapa ndo katikati. Yaani kama unakata solo ya kutoboa, sehemu ambayo unakata kiuno ndio sehemu ambayo unataka ukatie shingo. Sawa? Kwa hiyo sasa hiki kitambaa cha kugongea shingoni utakiweka kwa, angalia kitambaa chako kwamba ndani ni wapi. Huku ni nje na huku ni ndani. Sawa? Tutachukua hiki kitambaa tutakiweka kwa huku. Tutakiweka humu ili tuweze kugongea. Sawa? Baada ya kukiweka humu hakikisha kimefiti vizuri. Kimefiti vizuri vizuri kabisa. Ukiweka hivi. Unagongea uzi humu. Ngoja nigongee uone. Kwa hiyo unaweza ukaanzia popote tu ukaanza kuzunguka. Kwa hiyo hapa nitakuwa tayari nimeshagongea uzi wangu kama hivi, yani nimeshona kama shingo ilivyo. Kwa hapa nitakata hiki kitambaa. Kumbuka nimeshonea huku ni kwa ndani, yani huku ni kwa ndani ya kitambaa. Kwa hiyo nitakata hivi mzunguko kama shingo ilivyo. Huku ndo kugongea, yani unagongea shingo. Sawa? Kwa hiyo nitakata hivi. Nitakata hivi. Sawa? Na huku pia utakata hivi. Sasa ili shingo ikae vizuri lazima uchane chane vialama hivi shingo nzima, yaani usichane uzi, kwa unakatakata hivi ili kusudi kwamba kusaidia shingo wakati umeigeuzia hii ikae vizuri kwa nje. Kata hivi, usikate uzi, unakata kidogo kidogo, unaikata shingo nzima hivi. Yes. Na hapa kwenye V yako ya shingo utaweka hivi, na hapa itakaa hivi. Sawa.
Baada ya hapo sasa ndio unachukua hiki kitambaa hiki unakigeuzia kwa ndani hivi. Umeona? Kwa hapo unakuwa umegeuzia shingo yako, ambapo ukigeuza huku kwa nje ya nguo, nje ya nguo huku, nguo yako inakuwa hivi. Inakaa hivi. Inakaa hivi. Kwa hapa tunatakiwa tugongee uzi ambao utakuja ushikilie. Kwa wakati wa kugongea na kunahakikisha uzi wako unalalia huku, unashonea uzi, unagongea hapa ili shingo ikae vizuri. Kwa baada ya hapo unakuwa tayari umeshagongea shingo yako na umegongea uzi wa ndani na nje kama hivi. Yaani kuna uzi ambao unashika hiki kitambaa unakuwa umegongea kama hivi. Kwa hiyo shingo yako ya V inakuwa imekaa hivi. Kwa hiyo V yako inakuja inaishia hapa, kwa hiyo inakuwa kama manati. Shingo ya manati ndo hii hapa. Kwa hiyo sasa unakuja hapa kwenye matobo. Haya matobo unatakiwa uyashone vipi? Kwanza matobo unatakiwa uyalinganishe, yalingane hivi. Haya matobo ya kuchomekea mkanda. Kwa sababu ukishashona hayo matobo inakuja inabaki unapinda huku, kisha pinda huku, blouse yako inakuwa imeisha. Kwa hiyo unaweza ukavalia nguo yoyote, kama ni suruali au ni sketi ya shift unaweza ukavalia. Kwa hapa tunaangalia jinsi gani tunaweza tukashona haya matundu. Kwa sababu hapa unageuzia hivi, unageuza hivi, unashona kwa ndani haya matundu. Imefika dakika ngapi? Unaweza ukatoka hapa kutoka kwenye bega mpaka sehemu ambayo unataka utobolee tundu lako ni 13, ambayo ndio inatokaga juu ya bega mpaka chini ya nyonyo. Chini ya nyonyo waga ni 13. Kwa hiyo kushuka chini huku ndo tumbo liliko. Kwa hapa mkanda waga unakuwa kwenye tumbo. Kwa kama unakuwa kwenye tumbo, sehemu ya tobo ni kwenye 13 kutoka kwenye bega hapa kwenye 13. Sasa jinsi ya kulishona hili tobo linaweza likakuchanganya kwa sababu hili unalishonea ndani kwa ndani kama hivi. Na unashona, ukishona tobo tu hakuna haja ya kupitisha uzi mwingine wa hapa wala uzi wa kushepa. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ya kushona tobo hili, maana hili nimeshona. Sasa tobo hili una matobo yanakuwa mawili, la mbele na la nyuma. Kwa hiyo unaweka hivi, ukishaweka hivi unageuza kwa ndani hivi, unashika kwa hapa na hapa, unaweka hivi hivi. Kwa hiyo unashonea kwa ndani ndani, unashika hivi. Sawa, na hakikisha matobo yamelingana, yani juu na chini kunakuwa kupo sawa. Kwa hiyo unashika hivi. Ukishika hivi unaanza kushona mpaka unalizungushia. Unaliweka hapa. Kwa hiyo utashona kwa kuzungushia hivi. Utashona kwa kuzungushia, unakamata cha ndani, yani kwa ndani ndani ndio unakuwa unashona. Yani kama hutoelewa hapa itabidi uje WhatsApp nikufundishe vizuri. Kwa hiyo unashonea hivi, unashona hivi, unashika na hiki hapa, unazungushia, yani kama unavyoungaga half back ndio unatakiwa ushone hili tundu. Kwa hiyo hili tundu unalishona kama unavyoungaga half back, yani kutoka kipande cha juu na cha chini. Hapo mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo unashona hivi. Sawa. Unashona hivi, unazungushia kama unavyounga half back, alafu unashona na hili tundu hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo unashona hivi. Na usichukue nafasi kubwa sana, unatakiwa uchukue ka nafasi kadogo kama ninavyochukua mimi hapa. Baada ya kumaliza hivi, utaweka utachanachana kama ulivyokuwa unachana kwenye shingo pale tulivyokuwa tunachana kwenye shingo, jinsi nilivyofundisha. Kwa hiyo unachanachana kidogo kidogo ili tundu lako likae vizuri. Kwa hiyo unachanachana na usikate uzi, uwe makini usikate uzi. Kwa hiyo unakaa hivi. Kwa hiyo inakaa hivi. Yes. Kwa hiyo ukija ukigeuza kwa huku kwa nje ambayo ndo blouse yenyewe. Kwa hiyo unakuwa umeshashona matundu yote mawili hivi. Kwa hapa matundu yote yanakuwa yamekaa hivi, ndio umeyashonea kwa ndani ndani, yani umeyashonea kwa humu humu. So unaona mshono upo ndani umezungukia hivi. Kwa hiyo tundu hili ndio inakuja baada ya kuvaa Ili tundu unapita mkanda na huku unapita mkanda. Kwa hiyo solo yote inakuwa imemwaga kwa nje, huku unakuja unapita mkono unakuwa, yani hii ndio jinsi ya kuwa design, jinsi ya kutengeneza fashion mbalimbali. Baada ya hapo sasa unapinda, ukipinda huku unapinda huku unapinda pindo dogo tu, usipinde pindo kubwa, unapinda kipindo kidogo. Baada ya hapo unatengeneza mkanda, unavisha mdoli. Ngoja nikimalizie hapa alafu nikuonyeshe ilivyokaa. Kwa hapa baada ya kumaliza kutengeneza blouse utatengeneza mkanda ambao urefu wa mkanda unatakiwa uwe na urefu 60, yani urefu wake uwe 60, yani tepu iishe. Alafu utatengeneza upana. Upana wa kitambaa chako cha mkanda unatakiwa iwe inchi 6 au inchi 5.5. Kwa hapo utakunja hivi kwa ndani, alafu utakunjia hapa mkanda wako utaushona mshale. Utaushona mshale yani kama sambusa, ina maana huu mkanda unaushona hivi. Baada hapo unakuja unatokezea hapa, alafu unaendelea. Baada hapo shona mkanda wote mpaka mwisho, utengeneza mkanda alafu tuone jinsi ilivyokaa. Sasa huu mkanda ukiushona mshale kote kote kama hivi nilivyoshona, kwa sababu hakuna sehemu ya kutolea na huku hakuna sehemu ya kutolea, nimeushona mshale. Sehemu ambayo unatakiwa uache ya kutolea ni sehemu moja tu ambayo ni hapa. Hapa ndio unatakiwa utolee matoleo. Baada ya hapo ndio unapashona kihivi. Unahakikisha pamekaa vizuri, unapashona hivi. Yes. Rich Mshonaji Teacher in the class, ngoja tuangalie jinsi tulivyoshona. Kama utakuja leo unaweza ukanifuata WhatsApp kwa mafunzo zaidi. Kule WhatsApp nafundisha full kila siku darasa. Unalipia vitambaa tu vya kukufundishia, unaingia darasani unajifunza kila kitu. Yes. TikTok natumia Rich Mshonaji Teacher in the class, unaweza ukaenda ukanifollow na hapo YouTube usisahau kusubscribe ili ninapoweka mafunzo uwe wa kwanza kuyaona, ujifunze zaidi upate kujiajiri. Yeah. Yes, kama unavyoiona blouse yetu ambayo imekaa, yaani jinsi ambavyo nilikuwa nakuelekeza, matobo yetu ndo haya hapa ambao tunaweza kuja kupitisha mkanda wetu ambao ni huu hapa, unaweza ukapita hapa. Kwa hiyo hili blouse unaweza usijue, unaweza ukavaa hivyo bila mkanda kwa na nyuma inapokuwa imekaa ni hivi. Kwa hiyo inakuwa imechonga kabisa kwamba sehemu hiyo unaweza ukavalia hata suruali. Unaona eh? Kwa hiyo sasa na sehemu ambayo inakuwa imetenga kama mikono hii hapa, yani inakuwa imejitenga kama ina mikono hivi, yani kama inakuwa imeungwa mikono lakini haijaungwa nini? Haijaungwa mikono. Yes. Sasa ili uendelee kupata masomo zaidi, hakikisha unani subscribe hapo chini. Channel yangu inaitwa Rich Mshonaji. Ukienda TikTok utaendea Rich Mshonaji Teacher in the Class. Tutaendelea kujifunza jinsi ya